Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Pengine itakuwa ni suala, vipi leo darasa kumekaliwa chini? Kwa sababu kuna baadhi ya masala tutataka tuoneshe mambo kuwa uko juu ya meza mara ushuke, pia ni kazi. Tutajaribu, kuna baadhi ya vitu tutaweza kuvionesha tukiwa hapa chini, na tusiate ada yetu kabla ya darasa kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wenye haja, Mwenyezi Mungu akidhie haja zetu. Kuna wenye matatizo, Mwenyezi Mungu atuondoshee matatizo yetu. Walioazimia safari ya hija, Mwenyezi Mungu awatimizie safari yao, na ambao hawajenda, Mwenyezi Mungu awainulie hatua. Wanaofanya mema, Mwenyezi Mungu awatakabalie mema yao. Wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokufa, Mwenyezi Mungu awarahamu. Wenye madeni, Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni. Wenye shida na dhiki na hamu na ghamu, Mwenyezi Mungu awaondoshee. Ambao hawajaoa, Mwenyezi Mungu awape wake wema, na ambao hawajaolewa, Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana, Mwenyezi Mungu awape kuhatimishana. Wamezokosana, Mwenyezi Mungu awajalie zilainishe nyoyo zao warejeane. Na wamezoteta, Mwenyezi Mungu ajalie wapatane. Wasokuwa na watoto, Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto, Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wajawazito, Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini. Na waliokuwa kwenye masomo, Mwenyezi Mungu ajalie masomo yao ni ya kuwakurubisha na Mwenyezi Mungu na wamalize salama salimini. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Darasa letu tumefika katika masala ya sunna ndani ya swala, tukaelezea masala ya kusoma sura ndani ya swala. Nau sura almaqrua, je, yatakiwa tusome sura gani? Tulielezea kwamba wamekhtalifiana wanazuoni kuhusu kiasi cha sura, ila tulielezea kwamba swala ndefu ni swala ya asubuhi. Swala ya asubuhi ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisoma baina aya 60 mpaka aya 50, aya 60, au akisoma tiwalul mufassali, ambao tiwalul mufassali tumesema ni kuanzia Watur mpaka kufika Amma, na kisha kuna awsatul mufassali ni kuanzia Amma, wengine nasema mpaka Alburuji, lakini mu'tamadi mpaka Wadhuha. Kisha qusarul mufassali ni kuanzia Wadhuha mpaka Annas. Wadhuha mpaka Annas yatakiwa kwenye swala ya magharibi, swala ya alasiri ndio yatakiwa sura kama hizi. Ama swala ya adhuhuri na swala ya isha yatakiwa awsatul mufassal kuanzia Wadhuha mpaka Annas. Wengine wasema la, na swala ya isha pia yatakiwa tiwalul mufassali kuanzia walmursalati urfa mpaka wanajmi idha hawa. Kadhalika tukazungumzia sehemu ambazo kwamba yafaa imamu kujihirisha na yafaa kuswali kwa sunna. Tukasema swala tatu ndo imamu hujihirisha, ila baadhi ya madhehebu wao hata maamuma akiwa swali peke yake mtu aweza kusoma kwa sauti, hata wewe peke yako. Na wao wakasema kwamba kila swala ambayo kwamba ni sunna kuswaliwa jamaa yafaa kujihirisha ndani yake, ni sunna kujihirisha kwa imamu hata maamuma, hata kama alikuwa waswali peke yako, lakini kama alikuwa swala kama ile ni sunna kuswaliwa jamaa. Mathalan swala ya Idi, swala ya kushuka mwezi, swala ya kushuka jua, swala ya kuomba mvua, hizi ni swala ambazo kwamba ni sunna kuswaliwa jamaa. Kadhalika sunna yoyote iswaliwao usiku, Sunna za usiku, baadhi ya madhehebu kwa wao kama madhehebu ya Abi Hanifa ni mukhayyar, mtu akitaka kusoma kwa sauti, unataka kuswali witri kwa sauti sawa, unataka kuswali tahajjudi kwa sauti sawa, wataka kuswali qiyamul laili kwa sauti sawa. Kwa kukumbushana faida, kuna tofauti baina ya qiyamul laili na tahajjud. Kuna tofauti. Kila tahajjudi ni qiyamul laili, lakini si kila qiyamul laili ni tahajjud. Yani kuna tofauti baina ya tahajjudi, swala ya tahajjudi na swala ya qiyamul laili. Swala yoyote utakao kuiswali usiku baada ya kuwa wewe umeswaliisha ni qiyamul laili. Narudia tena, swala yoyote utakao kuiswali baada usiku baada ya kuwa ushaswaliisha ni qiyamul laili. Tahajjudi ni sharti mwanzo uwe umeswaliisha, baada yake, baada ya isha ulale, sharti ulale. Yani ikiwa hukulala haiwi tahajjudi, itakuwa ni qiyamul laili. Tahajjudi ni lazima iwe ni baada ya kuswaliisha, na baada ya kuswaliisha yenyewe uwe utakuwa umelala, na ndio tahajjudi ina thawabu zaidi kuliko qiyamul laili. Kwa nini? Kwa sababu umeata usingizi kwa ajili ya kuswali, umeuata usingizi haswa ili upate kuswali. Kwa hiyo ikawa tahajjudi ina thawabu zaidi. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kwa Mtume ilikuwa tahajjudi ni faradhi, kwetu sisi ni sunna. Kwa hiyo hata swala za tahajjudi za qiyamul laili mwaweza kuswali kwa sauti. Kadhalika kupiga hizi takbir isokuwa takbiratul ihrami. Takbiratul ihrami ni lazima na tulielezea masala yake, lakini takbira ya kurukuu, takbira ya kusujudu, takbira ya kuinuka katika sijda, takbira ya kuinuka kutoka kwenye kikao kuja kusimama, hizi ni sunna. Na sisi kwetu madhehebu ya Imam Shafi hizi zaitwa hayatu sala, takbiratul intiqalati. Si lazima, yani lao mtu akainuka bila kusema chochote, akarukuu badala ya kusema Allahu akbar akarukuu tu, swala itakuwa imesihi, lakini utakuwa umeata sunna ndani ya swala. Na imethubutu kwa ijma'i ya wanazuoni kwa neno la Ibn Mas'udi anasema, raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yukabbiru fi kulli raf'in wa khafdhin wa qiyamin wa qu'udin, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi iko katika Musnad ya Imam Ahmad na Sunan Nasai na Sunan Tirmidhi. Nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yukabbiru, akipiga takbira Allahu akbar, fi kulli raf'in wa khafdhin, kila akiinama na kila akiinuka. Akiinama yuapiga takbira na akiinuka yuapiga takbira. Wa qiyamin wa qu'udin, akisimama yuapiga takbira, yani kama atoka chini kwenye sijida kuja kusimama akipiga takbira. Wa qu'udin, na ikiwa yuakaa pia yuapiga takbira. Kwa hiyo takbira zimewekwa katika hali ya kurukuu, hali ya kusujudu, hali ya kuketi baina sijida mbili na hali ya kuinuka kutoka katika kikao cha tashahudi kusimama. Ama katika i'tidal, i'tidali ni kule kuinuka mtu katika kutoka kwenye rukuu, hii yaitwa rukuu i'tidal. Hii haikuwekwa takbira, husemi Allahu akbar kisha sami Allahu, hakuna Allahu akbar hapa. Hapa kuna at-tasmi' na at-tahmid, sami Allahu liman hamida. Na madhhabu ya maimamu watatu, Abi Hanifa, Imam Malik na Imam Ahmad bin Hanbal, wasema kwa wao ni sunna at-tasmi', kusema sami Allahu liman hamida kwa imamu peke yake. Imamu ndo atasema sami Allahu liman hamida, maamuma wao watasema rabbana lakal hamdu, imma rabbana lakal hamdu au rabbana walakal hamdu, yote imethibiti. Riwaya kwa Imam Shafi yenye nguvu ni rabbana lakal hamdu bila wao, si rabbana walaka, lakini iko pia riwaya rabbana walakal hamdu. Sasa wao wasema imamu Ndio anayesema samia Allahu liman hamida, maamuma hawasemi. Lakini sisi madhehebu yetu sisi Imam Shafi ni sunna kwa imamu, ni sunna kwa maamuma, ni sunna kwa mtu aswalio peke yake aseme samia Allahu liman hamida. Ina maana imamu akisema samia Allahu liman hamida na nyinyi mwasema samia Allahu liman hamida. Hii yaitwa at-tasmi'. Baada ya samia Allahu liman hamida kuna at-tahmid, ath-thana, kumsifu Mwenyezi Mungu, useme rabbana, ni sunna kwa imamu na maamuma. Rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Hii yaitwa at-tasmi' wa at-tahmid. Tasmi' ni kusema samia Allahu liman hamida, na tahmid ni kusema rabbana lakal hamdu. Na kadhalika ni sunna Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha qama ila salati yukabbiru hina yaqumu thumma yukabbiru hina yarka thumma yaqulu sami'a Allahu liman hamida thumma yarfa'u sulbahu, yani sami'a Allahu liman hamida. Na hii tumeelezea uzuri, aanze sami'a Allahu kuanzia inuke, sio uinuke ukishakuwa umesimama ndio sami'a Allahu liman. Kule kule chini waanza sami'a Allahu liman hamida, ndio uzuri. Rabbana walakal hamdu au rabbana lakal hamdu. Kisha ni uzuri ikiwa waswali peke yako useme ahlu thanai wal majd ahaqu ma qala al abdu wa kulluna laka abdun. Huyo abdi amesema nini? La mani'a lima ataita wala mu'ti lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Lakini wewe kweli na wewe wasema, yani useme ahla thana, yani wewe Mwenyezi Mungu ndio ahli ya kusifiwa, wal majd ndio ahli ya utukufu. Ahaqu ma qala al abd, ukweli ni ule aliosema huyo abdi. Wa kulluna laka abd, na sisi sote kwako wewe ni watumwa tu, ni waja. Ehe, alisema nini huyo mja na wewe wasema nini? Asema hiyo kwamba haki aliyosema huyo mja ni hini, la mania lima ataita, hakuna weza wa kumkataza aliopewa na Mungu. Na Waswahili wakawasema aliyepewa kapewa. Lakini wao huyanena katika maneno, yani mtu hata mwimbaji utasema ule mwimbaji mzuri, aliyepewa kapewa. Yani Mungu hukupa kipaji cha kwa wewe hodari kwa kumwasi. Subhanallah. Wajua kuna maneno mengine kuyanena pia ni madhambi. Muone mtu hodari kutongoza useme ule amepewa kipaji cha utongozaji, la haula wala. Yani Mungu mpa, ni mtihani, mempa mtihani, mempa kipaji. Wajua maana kupewa kipawa? Kipawa ni Mwenyezi Mungu kukupa katika jambo la khairi. Ukiwa na jambo la shari si kipawa hicho, ni mtihani Mungu amekupa. Wala usifurahie kusifiwa. Wewe uliza mimi nilivyokuwa na kipaji cha mimi naweza kumwibia mtu pesa asitambue, sio kipaji hicho, huo ni mtihani. Wengine huiona wamepewa kipawa mpaka katika kudhulumu, wakaona wakidhulumu wadhulumu watu, wakaona mahodari wao, sio hodari. Ni mtihani mbaya Mwenyezi Mungu amekuingiza. Mungu atusalimu salama na kudhulumu watu. Kwa hiyo sema la mani lima ataita, kwamba hakika mimi naitakidi la mani lima ataita, umpa wewe hakuna weza kumkataza. Kwa hiyo usiwe na hamu ya kutaka mtu asipate, asli apewa na Mungu, hakuna weza kumkataza. Wala muti lima manata, hakuna weza kumpa ulomkataza wewe. Fanya bidii utakavyo, na ndio utaona kuna watu hufanya bidii, na Waswahili wakwambia bidii ya mja haikidhi haja. Kwa sababu wala muti lima manata, huwezi kupata ila kwa kile uloandikiwa. Wewe nenda mbio huongezi kitu, na tulia hupunguzi kitu, utapata kile kile uloandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falima Allah, kwa nini ubabaike? Na subhanallah, ajabu, mwanadamu haenda mbio kwa kutafuta riziki, na riziki khalas imeshaandikwa ni ile ile, lakini Aloandikiwa ende, akiende mbio hakiendei, kwambia Allah karimu. Allah karimu kwa siku kwenye ibada. Hulala makini, hana qiyamu leili, hana adhkari, hata adhkari za kulala. Waislamu wengi hulala hata hawasomi nyiradi, hasomi zile dua alotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunataka kulala tuseme. Hana hamu na mambo kama haya. Lakini ukimuuliza kwambia Mungu mwenyewe Mungu yamuelea. Mbona kwenye riziki Mungu hayakuelei? Au Mungu kwenye riziki hawezi kukupa? Subhanallah, kiasi kiovu. Na hii hali huishi mpaka katika maisha ya mambo mengine. Utakuta mtu amekuja kumposa binti yako maskini, lakini ana istiqama katika ibada. Mbia bwana mzee, mimi wallahi kazi yangu siku nyingine upata, sasa utaoa vipi wewe? Inshallah Mwenyezi Mungu yuko, Mwenyezi Mungu mkarimu. Mwanangu, mwanzo tafuta kazi. Haya, amekuja mwingine haswali, lakini ana senti. Bwana, usimuozeshe binti yako huyo. Huyo haswali, inshallah Mungu atamuongoza. Ana senti, inshallah Mungu atamuongoza. Yule ana dini, huwezi kusema inshallah Mungu atamruzuku. Kwani aongozae na aruzukuo ni tofauti? Ha? Muko? Aongozae na anayeruzuku ni tofauti? Kwa nini kwenye riziki tumekuwa hatukusema inshallah Mwenyezi Mungu bismillah tutatawakal Mwenyezi Mungu atawaruzuku? Na Mungu ametukwa ahadi, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, wakiwa watakuwa wawana kwa ajili ya kukataa na maasia, Mungu basi atawapa ghina, watajitosheza na yale maisha wanaoishi. Ghina si masala utajiri, ghina ni kutosheka. Si kila tajiri ametosheka, si kila tajiri ametosheka. Usioe wewe kisha kusema ukaona yughnihimullah, Mungu atawafanya matajiri, mbona mimi nimeoa si tajiri? Ukioa kwa nia aliyoielezea Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, Mungu atakupa kutosheka na yale maisha mnaoishi. Wallahi kuna watu maskini waweza kuketi siku mbili tatu hawajala, lakini kuku havundiki guu, hakuna jirani ajuao. Na kuna watu matajiri lakini tu leo wamekula bila ndizi, siku hakula bila kitoweo, ndizi tu hawakupata ndizi, majirani wote watajua. Jeuri tu, ndizi si tele, mikokoteni tele umeshindwa kuleta. Haula we, kuna watu chakula hawakitanganya na makini, jiko umelalia paka, manake haliyawashwa moto na nyumba imetulia, si haba wana mayakunwa hunwa. Wewe kila aina majiko unayo wewe, na bado umekosa ndizi tu. Bala, kwa sababu gani? Mungu amewakosesha ghina, kutosheka kwa kile mkipatacho. Sasa utaona watu mikiasi, yani vipimo vao ni tofauti katika quwwatul i'timadi ala Allah, nguvu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Upande wa riziki fai kumtegemea. Upande wa kuongoka ndio aye mtu hana swala, hana istiqama, hana ibada, atamwozesha Mungu atamuongoza. Lakini akija kijana mashallah, imamu swalisha msikitini swala zote pindi tano, lakini hana nyumba ya kuketi, una chumba kimoja tu. Mando ngojea upate nyumba yenye vyumba viwili, si umuozeshe nene, inshallah Mungu atawafungulia. Hapa hatumkumbuki kwamba Mungu aweza kukufungulia. Sasa ukizungumza maneno kama haya kwamba la mu'tiya lima manata, kuwa na imani ya kweli kwamba ikiwa hakuna apewao kama Mungu hataki, hawe kunaweza kupata kama Mungu hataki, na hakuna weza kukosa kama Mungu hataka. Wewe kuwa na umuhimu Mungu akupe, kuwa na umuhimu Mungu akupe, usiwe na muhimu upate kwa fulani wala kwa fulani. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonesha maajabu katika upaji wake, na ukitegemea kwingine pia atakuonesha maajabu katika unyimaji wake. La mania lima ataita wala muti lima manata wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Kadhalika Ni uzuri kama tulivyoelezea katika ile riwaya ya mwanzo ile, uongeze na hini au uletele riwaya ndefu. Samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shita min shay'in ba'd. Kisha ndio ongeze hini ahla thanai wal majd wa kull ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdu la mani'a lima ataita wa la mu'ti lima manata wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Ewa, sasa katika huku kwaitwa ni kuitadili. Katika kuitadili, ukiinuka, kwa sisi ambao kwamba twafunga mikono, madhehebu matatu: Shafi, Hanafi na Hanbali. Maliki wao hawafungi mikono, wao ni irsal wakiswali. Allahu akbar, irsal. Na huinua mikono wakati hunu tu, Allahu akbar, basi hakuna tena kuinua mikono kabisa kwa Maliki. Akitaka kwenda kurukuu henda tu, akiinuka samia Allahu liman hamida hivi hivi mikono, akienda akiinuka hivi hivi mikono. Sunna kwa wao na hadithi sahihi. Sasa madhehebu matatu wao wametukua qabd, kufunga mikono. Tulielezea namna kufunga mikono. Lakini sasa suala liliyoko, je, sami Allah ni sunna kuinua mikono kwa hawa ambao hufunga mikono? Ni sunna kuinua mikono inda alqiyami min arrukui, wakati sami Allahu liman hamida. Ehe, sasa nimesema sami Allahu liman hamida, hii mikono yatakairudi huku, hii mikono yatakairudi hapa. Tuko hapa. Haya ndio masala niliyosema nitayazungumzia leo. Sami Allahu liman hamida, hii mikono yatakairudi huku, hii mikono yatakairudi hapa. Manake haya ni madhehebu yameanda yuzi, yani hayafiki miaka katika baina 30 50, ilikuwa hakuna zamani. Manake mimi si mkubwa sana, miaka 46, lakini nikiinukia sikumbuki kuona watu sami Allahu liman hamida. Sikumbuki. Mara tu ghafula watu wameenda Saudia wakiwa wametuletea mpia. Maana kuna watu wakienda Saudia wao huona khalas, hey, hii ndio sawa sawa namna hii, hii si sawa. Matatizo mengi endao akia yeye atakutukua khalas, hii ndio la haula. Taratibuni jamanini. Haya masala ya kuweka mkono hapa hakuna kwa Imamu Abi Hanifa, hakuna kwa Imamu Shafi'i, hakuna kwa Imamu Ahmad bin Hanbal. Ama Maliki tusiseme, Maliki kwao hakuna masala ya kufunga mikono kokote, usiwe na haja. Imam Maliki tusimtae, ye kwake hakuna asl, hakuna kwa Bin Taimia, hakuna kwa Muhammad Abdul Wahabi, hakuna, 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 hakuna. Ndo mpaka juzi alipokuja Sheikh Abdul Aziz bin Bazi ndo ameanda kuleta mafhumi ya kuwa yatakiwa ukiinuka katika Samia Allahu liman hamida urudi kama ulivyokuwa kabla ya kwenda kwenye Samia Allahu liman hamida. Na yeye ni ijtihadi, si nas. Ni ijtihadi, si nas. Nini maana nas? Nasi ni kuwa kuna hadithi haswa imesema kisha utafunga mikono baada ya kusema Samia Allahu liman hamida. Na nini tukisema ijtihadi? Ijtihadi ni kuwa hadithi inayozungumza kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alipokuwa akirukuu, si amerukuu? Sasa Mtume amerukuu, Allahu akbar, si amerukuu? Sami Allahu liman, amerudi kwenye kurukuu, si ndio? Asema alikuwa akirudi mpaka akiwa katika ile hali aliyokuwa kabla haja kurukuu. Si kuinama, si ulikuwa umesimama wewe? Ukirukuu maana yake umefanya nini? Umeinamisha uti wa maungo. Kurukuu Kurukuu ni kuinamisha uti wa maungo na shingo mpaka izilingane. Yatakiwa shingo na uti wa maungo ulingane namna hii. Sawa? Sasa kisha Mtume alikirudi samia Allahu liman hamida. Bas hadithi iliyoko alikirudi mpaka akilingana akiwa katika hali ile alokuwa kabla ya kurukuu. Sheikh Abdul Aziz bin Baz asema alikuwa kwenye hali kabla ya kurukuu, kwamba kabla ya kurukuu alikuwa akifanya nini? Amefunga mikono. Kwa hiyo akirudi akifunga mikono. Wanazuoni wote akamwambia la, hakuna kufunga mikono, hakuna. Hii kurudi akiwa kabla ya kurukuu, manake akirudi akilingana kabla ya kurukuu alikuwa amesimama. Maana yake yatakiwa urudi tena. Tena nako kuna tabu. Tena wenyewe watuambiavo ni kwamba yatakiwa urudi mpaka kila kiungo kirudi mahala pake. Sasa mimi nikirudi nikiweka mikono namna hii, ziungo hazirudi mahala pake, kwa sababu si mahala pa hichi kuwa namna hii, ni mahala pa hichi kuwa namna gani? Kuwa umenyoka. Mimi nikiwa namna hii, je, kiungo kiko kila mahala pake? Asli mikono haitakiwi namna hii, mikono haitakiwa iwe vipi? Na iwe namna hii, imenyoka. Hii ndio kiungo kurudi kila mahala pake. Nikifanya namna hii, mabega yameinuka, hayako mahala pake. Sasa yeye Abdul Aziz bin Baz asema kwamba ameitukua hadithi hii iliyoko katika Sahihi al-Bukhari, kana an-nasu yu'maru an yadha ar-rajulu al-yada al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi as-salah. Ona, ilikiamrishwa aweke mkono hunu wa kulia kwenye mkono wa kushoto ndani ya swala. Sasa ikiwa kwenye kusimama tumeamrishwa tuweke mikono, na kuwa Mtume alipokuwa akirukuu akiinuka, hadithi iliyoko kwamba akiinuka mpaka akilingana kwa hali aliyokuwa kabla ya kufanya nini, ya kurukuu. Maana kabla ya kurukuu alikuwa amefunga mikono, hakufunga? Akasema pia atafunga mikono. Sheikh Abdul Aziz bin Baz ndo alosema namna hii. Haya, lakini hakuna hata mwalimu wake hakuyanena haya, hata mwalimu wake hakuyanena haya, ni ijtihadi yake. Sasa tumwangalie mwanachuoni ambaye kwamba ni mwendani wake, nani? Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen asema, aliulizwa swala kama hili, nimesoma fi ihda alkutubi an kayfiyati salati an-nabi sallallahu alayhi wasallam bi an wada'a al-yadayn ala sadri ba'da ar-raf'i min ar-ruku'i bid'atun dalala fama as-sawabu jazakumullahu anna wa 'anil muslimina khaira. Huyu bwana yuamuuliza, mimi nimesoma katika baadhi ya vitabu vinavyoelezea mtume anavyoswali kwamba kuweka mikono baada ya kuitadili, yani pale unaposema sami Allahu liman hamida ukafunga tena mikono, kwamba ni bid'a na ni dhalala. Hebu tupe faida. Huyu asema, yeye asema Ibn Uthaymeen, inna wasfa man yadh'u yadahu ba'da ar-ruku'i ala sadrihi bi annahu mubtadi'un wa anna 'amalahu bid'atun hadha thaqilun 'ala al-insan. Hapa jamanini, mimi leo nina masala muhimu nataka nielezee, nifahamini sana. Hichi kitabu kimekusanywa wanazuoni watatu waelezewe ikhtilafi zao, na hawa wanazuoni hawa watatu ndio wameleta matatizo upande fulani ya kuwa wasoyafahamu vizuri haya, hawakubali fikra ya mwingine kabisa, asokuwa wao hawamkubali, na haitakiwi namna hii. Hii ni taasub madhhabi. Sikiza huyu alipoulizwa namna hii asema inna wasfa, kumsifu man yadha'u yadahu ba'da rukui, ule atakayekuwa aweka mikono yake baada ya rukui, ala sadrihi bi annahu mubtadi'un, kwamba huyo ni mtu wa kuleta mubtadi. Yani nini maana mubtadi kwa wao? Kwa wao wakisema huyu ni mubtadi, manake ni mtu hufanya katika dini mambo ambayo si katika dini. Ndiyo makusudiwa ya neno. Ukisikia mtu yoyote Asema wewe yule bwana ni mtu wa bid'a. Wao hukusudia mtu wa bid'a maanake ni mtu afanyao mambo ambayo kwamba katika dini hayakubaliki moja kwa moja. Hakwambii kwamba huyu amefanya jambo Mtume hakulifanya, lakini halikukatazwa katika dini. Tutofautiane. Huyu amefanya mambo, jambo kama hili Mtume hakulifanya, lakini suala limekatazwa, halikukatazwa? Halikukatazwa. Kwa hiyo je, ikiwa jambo mimi sikukatazwa katika dini, ninao nafasi ya kulifanya? Sina? Unalo. Sasa huyu asema kuelezea kwamba huyu ni mubtadi, hili ni thaqili. Kwa nini ni thaqili? Sikiza, asema tukisema huyu ni mubtadi kwa sababu yukhalifu ijtihadahu ijtihadina, Yesi amejitahidi. Angalia wao kwa wao wakhtalifiana, lakini wakubaliana. Huyu mmoja asema kuweka mikono, alosema ni Al-Albani, Sheikh Nasiruddin Al-Albani aliyoko Sham, ambaye ni mzaliwa Sham. Sheikh Abdul Aziz bin Baz mvasudia, Ibn Uthaymeen mvasudia, wote hao watu wa Riyadh. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ni wa kutoka Sham, Dimishq, hii Suria. Sasa la si Suria au ni Urdun? Urdun nafikiri ni Urdun, Jordan. Ala kulli hali atoka Sham. Sham manake ni mkusanyiko wa Jordan, Syria, Palestine, Lebanon, hii yote hujulikana Sham. Sasa Ibn Uthaymeen kwa kutaka manake Al-Albani amesema wazi bila kusema, asema kuweka mikono baada ya kuitadili, yani wakati wa sami Allahu liman hamida, bid'atun wa dhalala, ni bida, si bida tu, ni bida na ni upotevu. Sisemi ni mimi sijasema afanya yale amefanya bida na dhalala. Mimi nasema kwetu haikusihi, kwetu si sunna. Lakini Al-Albani alifika hadi na iko kwenye kitabu chake ameelezea kwamba ni bid'a wa dhalala, ni bid'a na ni upotevu, manake amefanya jambo la upotevu. Sasa Ibn Uthaymeen hataki kuelezea kwamba huyu bwana ameelezea jambo haliingiliki akilini, itakuwaje ni bid'a na dhalala? Hataki kumuudhi Al-Albani, asema li'annahu khalafa ijtihaduna, wewe kwa kumsifu huyu kwamba yeye amekhalifu ijtihadi yako. Kwa hiyo kwanza hapa twapata nini? Haya maneno ya Ibn Uthaymeen yako katika Fatawa Nuru ala Darbi. Fatawa yenyewe ilitolewa kwa namba 793. Kuanzia juzu ya pili kaangalie Fatawa Nuru ala Darbi juzu ya pili, fatwa ya 791 mpaka fatwa ya 793. Haya si masala naeleza kutoka kitwani kwangu, kanambia awe kuja kuelezea. Nakupa na mahala yaliyopo. Ingia Fatawa Nurun ala Darbi utaipata. Asema wewe kuelezea mtu kwamba ijtihadi yako imetofautiana na ijtihadi yake. Hii ibara inamaanisha nini? Hii ibara inamaanisha kwamba Abdul Aziz bin Baz kule kueleza kwake kwamba kufunga mikono baada ya sami Allahu liman hamida ni nini? Ni ijtihadi. Ni nini? Ijtihadi. Ajabu kwa mtu shekhe lake hafai kujitahidi, shekhe la mwingine hafai kujitahidi. Hii ndio tatizo. Yaani wewe waufunga ule mlango wa kujitihadi kwenu ukawa wafaa, kwa wengine ikawa haufai. Angalia anavyosifu hapa. Haya maelezo anayoelezea ni Sheikh Ibn Uthaymeen, asema li'annahu khalafa ijtihadana, kwa sababu yeye amekhalifu ijtihadi yetu. Hadha thaqilun ala al-insan, hili ni zito kwa mwanadamu kumsifu mwenzako moja kwa moja tu, wewe umwombee huyu ni bid'a wa dhalala nini, yeye ijtihadi yako imekhalifu na ijtihadi yako, haitakiwi.
Lakini sasa suala lilioko ni hili, umejengea nasi nasi nasi. Wao hapa amesema falladhina yadhauna aydiyahum ala sudurihim ba'da ar-raf'i min ar-ruku'i inma yabnuna qawluhum ala dalili min as-sunna. Wao wana dalili, hakuna dalili sarih imesema ukiitadili weka mikono. Hakuna nasi sarih. Nasi sarih yani ni nasi ambayo kwamba la yahtamilu ta'wil, huwezi kuisema yawezekana hivi, yawezekana hivi, yawezekana hivi. Hii ndio yaitwa nasu sarih. Wajua kuna nas sarih na nas muawwal. Nas sarih ni mimi nikwambie bwana, nataka muhimu uje nyumbani baada ya alasiri. Ni nas sahih sarih kwamba mimi ruhusa wewe kuja kwangu ni wakati gani? Baada ya alasiri. Nasi ambayo si sarihi nikwambie bwana, ndo wakati wowote. Kweli hajawa alasiri, amekosea, hajawa dhuhuri, lakini iko nasi ya kumuonesha wakati fulani hafai kuja, kwa sababu umemwambia njoo wewe, ukitaka kuja njoo wakati wowote. Hii ni nasi, lakini haikusarihi ni wakati gani. Lakini hii ya kwanza nimekwambia bwana usije, na kama wataka kuja njoo alasiri. Ukija magharibi kosa la nani? Kana umeniambia wewe, umeniambia njoo, nilikwambia njoo alasiri. Mbona ukuja? Niliona kama alasiri naweza kuja na magharibi pia naweza. Tutakwambia kosa la nani? Kwa sababu nimekuwekea wazi. Hakuna nasi iliyosema kwamba, angalia hii hadithi aliyoielezea imeelezea wazi kwamba wakati akisimama akifunga mikono, lakini hakuna nasi inayosema wakati akiinuka akifunga mikono. Hii ndio nasi tuitakao sisi, bila ya kusema kwamba wewe ufungao mikono ni haramu kufunga mikono. Sijakwambia mimi ni haramu, lakini nataka nikufahamishe na wewe wakubalie wendani wako wakiwa wamejitahidi na lao. Maana matatizo utaona hawa wafungao mikono hapa, wole wako ulete kunuti wewe, hawakukubali kabisa. Mimi nakwambia wewe funga mikono baada ya kurukua, hata funga kwa nyuma, shauri yako. Sio umesema umejitahidi, utapambana nao kila mmoja, lakini kwa nini na wewe usinikubalie kwenye langu? Angalia wao kwa wao walipokhtalifiana, asema wewe, ikiwa mimi nimekukhalifu katika ijtihadi, hufai kunisifu kwamba mimi ni mubtadi. Haya, twende angalia namna anavyoelezea, asema wasuila Sheikh ma hukmu wad'u al-yadaini, katika Majmuu Fatawa ya Ibn Uthaymeen, ma hukmu tena Majmuu Fatawa juzu ya 13 fatwa ya 160 mpaka 161, auliziwa ma hukmu wad'u al-yadi al-yumna ala al-yusra ba'da al-qiyam min ar-ruku', hukumu ya kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto baada ya kusimama katika rukuu. Jamanini, mimi nitakaifahamike hapa, sielezei masala haya kwa kuwa nataka usiweke tena, lakini nataka ujue ukiweka waweka kwa misingi gani, na sisi tusoweka kwa nini hatuweki? Upo? Nataka munifahamu hapo. Faajaba, akajibu wad'u liyadi al-yumna ala al-yusra ba'da al-qiyam min ar-ruku'i laysa fihi nassun sahihun 'an an-nabi. Hakuna nas sahih, hakuna nasi sahihi. Huyu nani anayejibu hivi? Ni Ibn Uthaymeen. Walidhalika raa al-Imam Ahmad rahimahullah anna al-musalli yukhayyiru bainahu wa baina irsalihi. Yeye asema raa al-Imam Ahmad au ra'yu al-Imam Ahmad yukhayyaru, ana khiyari, una choice baina ya kufanya, lakini Imam Ahmad hakunasi kwamba wewe utaweka mahala kama hapa. Yukhayyaru bainahu wa baina irsalihima, baina ya kuweka hapa au baina ya kuyanyosha.
Na wao wametukua hadithi ambayo kwamba wanayo iawili waloitahidia ni hini: kana nnasu yu'maru an yadaa ar-rajulu al-yada al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi salah, bas aweke. Lakini hii hakuna hata mwanachuoni mmoja aliyoifasiri kuweka ni kwamba baada ya rukuu, ni kuweka kabla ya kurukuu. Wanazuoni watatu wamepitisha hili la kuweka ni kabla ya kurukuu, lakini kuweka kwamba baada ya rukuu hakuna hata mmoja aliyoifasiri hiyo. Sasa Ibn Baz alipojadiliwa katika masala haya, sasa wewe shekhe, mahtiramina, sisi twaheshimu elimu yako, lakini Mtume hakusema. Asema haimaanishi Mtume kuwa hakusema maana yake tusiweke. Mimi nafaa kuitahidi ikiwa Mtume hakusema kwamba haimaanishi kwamba amenikataza. Kwa nini hili amelisema? Kwa nini hili asiliseme? Kwa nini hili Mtume amelisema, hili Mtume asiliseme? Na kuruni wote waliotangulia nyaka 1400, tukupe we mwaka 100, nyaka 1300, hakuna alofahamu. Wewe peke yako ukaifahamu na ukawa itakuwa ni rayun mulzam. Kwa nini? Kwa hiyo utakuta kwamba kuna kitu ambacho kwamba sisi tukiwa tumekipendelea tutatafuta tawili, yani tutatafuta tafsiri ya aina yoyote mpaka kile kitu tuwaoneshe watu kwamba ni sawa. Kwa sababu ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuisema, na tutasema haimaanishi kuwa Mtume hakulisema ndio Mtume amelikataza, tutalitia katika hukmul maskut, hukmu alolinyamaza, wasakata an ashiyaa rahmatan lakum. Lakini hakuonekana pia, hakuna hata sahaba alisema mimi nilimuona Mtume akiweka baada ya itidali. Wewe uje ifahamu hadithi tu kwamba thumma yaudu lima kana alayhi kabla rukui, akirudi vile vile, basi vile vile kwamba alikuwa, basi soma na Fatiha, si alikisoma Fatiha? Haya, tumuingia Al-Albani. Al-Albani yule alosema maneno haya aliulizwa, wewe bwana umesema kwamba kuinua mikono, manake yasema haikuthibiti hadithi kabisa, haikuthibiti, hakuna hadithi. Albani Nasiruddin Albani yasema hakuna hadithi, lam yathbut ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu kana yarfa'u yadayhi la idha sajada wala idha qama min as-sujudi ala hadha fala yusannu linsani yarfa. La, hii masala ya kuinua mikono, masala ya kuweka mikono, asema yeye Al-Albani, kad thabata rafu fi takbirati, imethibiti kuinua katika takbira, lakini masala ya kuweka mikono baada ya arrafu min arrukui, kuinuka katika kurukuu, falam yathbut shay'an, haikuthubutu kitu chochote. Sawa, tumeiua haikuthubutu. Sasa huyu Albani yeye ndo alionena kwamba kuweka mikono ni bid'a, kuweka mikono baada ya sami Allahu liman hamida ni bid'a. Akaulizwa kuwa wewe ulizungumza masala kama haya, na wao wakajibu kwamba twadhania kwamba wewe kulinena neno kama hili ni zito, kwa sababu ukiwa mtu amekhtalifu ijtihadi yako wewe, je, wafaa kumsifu kwa hiyo kwamba mtu kama huyo ni bid'a? Al-Albani akasifu, akaelezea namna hii, sijasema kwamba ni huyu ni bid'a yenyewe hii ni ya kumtoa kwenye dini. Yani ibtadaa shay'an fi fahmihi. Angalia namna wanavyotungana wao kwa wao. Yani katika fahamu yake kumepatikana bid'a katika kufahamu, lakini si kwamba yeye ni mtu Wa bid'a ule ambaye kwamba hufai kuswali nyuma yake, manake wao wasema kwamba ule mubtadi hufai hata kuswali nyuma yake. Mimi sijasema kwamba huyu bid'a yake ni hiyo, nakusudia kwamba bid'a yake ni bid'a katika akili yake, kulifahamu hili amelifahamu makosa. Na wewe ya Sheikh Nasiruddin Al-Albani, je, warudi katika fatwa yako ulioitoa kwamba huku kuweka mikono kwenye itidali bado wasema ni bid'a? Asema bado mimi nakiri kwamba ni bid'a na ni dhalala, ni bid'a na ni dhalala. Khulasa, kuweka mikono baada ya sami Allahu liman hamida haikuthubutu katika madhehebu ya manne yote, haikuthubutu wala haikuthubutu baada ya madhehebu manne mpaka kuya Ibn Taymiyyah pia haikuthubutu, pia hakuyazungumza masala kama haya. Haya ni masala ni mapia. Aonao yeye ataka kufuata nafuate kwa kuunga mikao, lakini asifuate kwamba ati ndio nususi zilivyothubutu. La, tunazo nasi sisi, twaelewa kufasiri nasi, twajua taftitul ibarat, kuzitangaua ibara. Wao wameona ni itihadi yao, tuwaombalo lazima watu waheshimiane katika kufahamu. Ikiwa wewe unafahamu wafahamu, uyue na kuna wendani wako wanayo yafahamu. Tumepigwa zita sana katika masala, tuna nususi. Mathalan sisi kunuti katika swala alfajiri, sisi madhehebu yetu ya Shafi'i, kunuti ina hadithi ambazo sahihi bwana. Mtu huja akataka kutulazimisha lazima tusilete kunuti. Misikiti tumezoea kuleta kunuti, aje yeye atake abadilishe. Kwa lipi? Ni nyimbo, ni dua? Hebu mtukue mtu yoyote mwambie Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina sharra ma qadait. Haya maneno ni machafu, haya maneno ni mabovu. Mwambia, lakini mtume hakuomba. Haikuthibiti kwako au mtume hakuomba? Ukinena mtume hakuomba, utakuwa wewe umefanya watu wamemzulia mtume swalla sallam. Na ni hadithi sahihi, hadithi kwetu haina mushkil. Imam Shafi ameitaya katika kitabu chake Al-Umm, Al-Baihaqi ameisahihisha na wanazuoni kadhaa ambao kwamba wazingatiwa. Wewe yeo uzuke tu kwamba basi tu hakuna, haitakiwi. Wewe umeona hufai, fanya kama alivyofanya Imam Shafi rahmatullahi alayhi. Imam Shafi alipokwenda kumzuru Imam Abi Hanifa, aliswali swala ya subuhi na hakuleta kunuti. Akaulizwa, je, umetaraja, yani umerudi ukaata yale madhehebu yako ya kusema kunuti ni sunna? Akasema la, lakini kuheshimu mwenye huyu kaburi alozikwa hapa, naheshimu ijtihadi yake, naheshimu, na lao angekuwa hai ningeleta kunuti, kwa sababu leo yeye uko kaburini, mimi niko hai, tutawezaje kunadhiriana kihoja? Na mimi nakubali kwamba yeye ni mwanachuoni, na iheshimu ile hoja yake, mahala ni pake, mimi nitaswali kwa vile anavyoona yeye ni sawa. Na ndio huku ndio kutunga. Kuna watu wewe mathalan, sisi msikitini huku tumezoea, sisi msikiti yetu tumezoea swala za jaharia ni kupiga bismillahi. Wewe itikadi yako kwamba wafuata madhehebu ambayo kwamba hayapigi bismillahi, kubali mawili, ima swali maamuma usalimike, au ukiwa kuswali imamu, umepishwa kwa kuswali imamu, toa bismillahi, kwa sababu kwanza hakuna madhehebu yasemao lao ukieta bismillahi kwa sauti swala yako itaanguka. Hakuna madhehebu hata mamoya. Lakini kuna watu watakuonesha kwamba yua kuna kaida katika lugha ya Kiarabu sema khalif tu'raf. Ukitaka kujulikana fanya lisofanyika. Ukivaa kanzu kama hizi tuvao sisi halitokuwa la ajabu, lakini wewe la vaa dera, wewe mwanamume vaa dera utoke, utaweka history, sababu hatukuzoea kuona wanaume wamevaa madera, au sio? Siku zote wewe fanya kisofanyika.
Sasa kuna watu hupenda tu, maana kuna mtu ukimuona wewe huswali akatetemesha kidole, ukamuuliza kwa nini unatetemesha kidole? Kwani haifai? Si masala haifai. Ilikuwaje wewe ulikuwa hutetemeshi sasa ukawatetemesha? Ye hayui. Kuna watu walikuwa hawatetemeshi, sasa wamekuja na wao hutetemesha. Sijaja kwamba kutetemesha yafaa au haifai, nitakuja nikuelezee. Lakini suala ilikuwaje wewe zamani ulikiswali siku zote samia Allahu liman hamida sawa sawa, umekuwaje umekwenda hija tu ukirudi samia Allahu liman hamida na wewe umekuwa huweka mikono namna hii? Umsalamu warahmatullah. Umekwenda kusilimishwa, umekwenda kufundishwa dini mpya, umekwenda yani, hebu tufahamisheni, yani hizi dini tulionazo sisi na hizi elimu tulionazo sisi si elimu, hazifai. Tumedanganyana, tumepakana pakana mafuta tu, wala hakuna kamwe elimu hizi. Elimu ndo hizo walionazo wao za elimu. Ukienda kuhiji mwaka wa pili wataenda tena kuhiji, toa 2000 zaidi. Wewe unajua kwamba ukihiji mwaka hunu, mwakani ukitamani tena kwenda kuhiji lazima utoe 2000 sasa za Mungu mbwa haki. Wajua maana Mungu mbwa haki? Wamenena haifai mtu akihiji mpaka baada ya miaka 5. Kwa nasi gani? Na wanazuoni wa Saudia kinya neno utiwe ndani. Haya, atakaye kuhiji kama si Msuudia, umehiji mwaka 2017, watakuhiji mwaka 2018, shati uongeze 2000, 50,000 yani utoe. Za nne hizo basi kwamba wewe mwaka yani mimi nikosa ili penalty unipa. Ni kuna nasihaba huyu hija ameionea tamu, amekuya la haula wala quwata illa billah. Huko ndio kwa watu watakaoenda katukue dini. Haya hayaangaliwi. Haya hayazungumzwi. Kwa hiyo si ubaya, mimi sijakukataza wewe fuata utakapo, lakini muheshimu na mtu alipo na yeye alipofuata atakapo. Kwa hiyo ingekuwa wao lao mtu angekuya tu akaya yeye aandame, lakini wao huona kwamba sisi tuna makosa. Yo, kuna watu hawana Uislamu. Kwa nini tusende wale? Mimi sihaba, huyu sihaba huswali. Mimi nakutaka wewe uswalie nikubadilishie namna ya kuswali. Hule haswali kabisa uko nde, nenda kamfuate. Anataka wewe usitetemesha kidole utetemeshe. Usifunga mikono baada ya rukuu ufunge, nikuoneshe kwamba wewe ulikuwa uswali makosa siku zote, swala yako makosa siku zote, swala yako haiswihi. Kwa hoja gani? Kwa nasi gani? Hakuna jambo ambalo kwamba sisi twalifanya ila lina hoja, na haimaanishi kuwa wewe hukulikubali sio hoja. Wewe nani mpaka wewe ukubali? Kwanza wewe nani alokukubali mpaka iwe wewe ukilikubali ndo lafaa kukubalika? Sharti tukukubali kwamba wewe umekubalika. Wewe kama nani umekubalika? Ni makosa sana jamanini, haifai. Angalia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume aliwaambia maswahaba, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, asiswali yoyote alasiri ila Banu Quraidha. Ha, nasu sarih, asiswali mmoja wenu alasiri. Manake aliwaambia tokeni mwende Banu Quraidha, kulikuwa kuna vita, hakuna ruhusa kuswali mpaka mufike wapi? Banu Quraidha. Yani kama tuseme Mtume awaambie hey, hakuna kuswali alasiri la Mariakani. Nyinyi mmeondoka hapa baada ya dhuhuri, alasiri muswalie wapi? Mariakani. Ayuao Maria, si Marekani, Mariakani hapo. Au nikwambie Mtwapa, au nikwambie Lungalunga. Haya, sasa maswahaba wakatoka, alasiri kaadhiniwa. Jamaa, alasiri imeadhiniwa sasa. Mtume amesema tusiswali ila wapi? Muko? Tusiswali ila wapi? Mariakani. Sawa? Wengine akasema la, Alasiri itatoka Mariakani bado mbali, tutafika isha huko. Hata tufike saa ngapi? Mtume amesema hakuna kuswali alasiri ila wapi? Mariakani. Gurupu likaswali, gurupu halikuswali. Sikia kwa makini hapa. Gurupu zikagawanyikana gurupu ngapi? Gurupu moja ikaswali, gurupu moja isiswali. Wale wakasema la, bwana Mtume maana yake amesema ataka tusifanye machezo katika ndiani, yani tufanye haraka ili tuwahi kufika mapema, ndio makusudio yake. Wale wakasema hakusema makusudio yangu, amesema mtu usiswali, tusiswali. Aya magharibi itaadhiniwa na iadhiniwe na isha, sisi hatuswali mpaka tusikilie. Na kweli Mtume swalla sallam alipofika akakuta kuna watu huswali, kuna na watu hawaswali. Sikia kwa makini hapa, na hadithi sahihi haina tashwishi, na mtume uko hai, si masala kwamba baada ya mtume tutafanya hiye basi tutajita. Mtume uko. Mtume swalla sallam akauliza, mbona nyinyi hamuswali? Akamwambia Rasulullah, sisi tumeswali njiani, hawa wamekataa kuswali. Kama mimi na wewe ungekuwa mimi, lakini niliwaambia muswali, si ndio? Mimi nimewaambiaje? Musiswali. Hamuhisi maana musi? Mtume swalla sallam akawaambia, nyinyi mmejitahidi na yenu nyinyi thawabu, na nyinyi mmejitahidi yenu nyinyi thawabu. Haiwezekani hawa huswali hawa hawaswali, wao wote wamepata. Haiwezekana? Lazima mmoja amepata mmoja, au sio? Musiswali, wewe uswali umepata wewe. Lakini kwamba yawezekana kwamba makusudiwa musiswali, yani fanye bidii alasiri sikufikia, ila na wewe ushafika wapi? Banu Quraidha. Maadamu hili neno laweza ndani yake kufahamika fahamu nyingine, Mtume akaikubali fahamu hii. Hakuambia nyi jeuri, kwa nini msifanye vile mimi mfanyao mimi? Lakini yeo ajabu, huyu ni mtume, kumkhalifu neno lake haifai, na hakuwa mkali. Wewe yeo mtu akikukhalifu utamwekea mimbari aswa mtae na maina. Haitakiwi namna hiyo bwana, hela taratibuni. Haswa hawa vijana wenye kusoma kwenye Google hao ndio wenye matatizo. Mtu ameona kwenye Google haisi hata aloweka masala nani. Kwanza nataka nikufahamishe kitu kimoja. Wewe wajua kwamba kuna watu Mayahudi hutia ibara kwenye Google. Google wewe huisi hata kao nani? Azul masala ila ain. Mategemezi kwenye kitabu gani? Kitabu hicho alichokisahihisha nani? Si kila ukionao kwenye Google wewe ukitukue tu. Hivi mtu yeye bida au si bida ataandika. Na wajua wewe Google ukinunua akaunti waweza kupatika utakacho. Waweza kuandika kuswali alfajiri bida, basi ukaandika, mtu akisearch kuswali alfajiri hukumu yake ni nini, na ukalipa. The more you pay ndio inakuja peji za mbele mbele. Ukifungua Google utaona kuna zitu hazikosekani na zitu zingine mpaka uzisearch. Kwa nini zile huja bila kusachiwa? Kwa sababu wao wamelipa kwamba first, yani wewe ukifungua tu zikujie, wataka hutaki. Sasa wale wasopenda Uislamu wameweka zitu zibaya, ukifungua tu zaja. Sasa mimi naweza kuingia nika type swala ya dhuhuri haitakiwi iwe ndefu. Wewe ukiandika swala ya dhuhuri haitakiwa vipi, ikaja swala ya dhuhuri haitakiwi ndefu, tena qala Rasulullah kwa khati kubwa. Na wewe kuwa huwezi kurudia katika masadiri sharia, ukaangalia hii hadithi imetegemezewa kwenye kitabu gani, nani alioipokea, sanadi yake ni sahihi si sahihi, wajua hizo sharti za hadithi sahihi, wajua sharti za hadithi hasan, wajua aksamu alhadithu alhasan. Hadithi ikiwa dhaifu, kwa nini iwe ni dhaifu? Hadithi ikiwa dhaifu yafaa kutumiwa kwenye nini, haifai kutumiwa kwenye nini? Hadithi ikiwa ni munkar, maana utakuta watu wengi kuombea bwana hiyo hadithi ni dhaifu kamwe. Wengine hata aya kuuliza sahihi, la haula wala quwwata, kwa kuzoea hata aya atakujua yeye ni sahihi au dhaifu. Mtu akutilie tu qala rawahu Muslim. Muslim, hata mimi ni nani? Wewe si Muslim? Wewe si Muslim? Wewe si Muslim? Sote hapa ni Muslim. Neno likitokea kwa huyu, huyu neno akinena tutanena rawahu Muslim, si Muslim huyu? Sote hapa Muslim.
Wewe shika tena bwana, imetajwa rawahu Muslim. Sasa rawahu Muslim, nenda kaangalia kwenye Sahihi Muslim imo. Muslim pengine Muislamu mwenyewe aloandika hunwa na tembo. Ndio huyo Muslim alopokea Sahihi Muslim. Ya akhi, vijana hawataki umeambiwa elimu hutukuliwa an sudur, kwenye vifua. Innamal ilmu bitaallumi, elimu kwa kusomeshwa, utukue sheikhan an sheikhin an sheikhin. Hii ndio elimu yapokewa namna hii. Sio wewe ukiinuka wajua kusachi, yallah twende tu. Hayatakiwi namna hiyo jamanini. Hawa ndio watu waleteao sisi matatizo. Kwa hiyo lazima kile kitu wewe ukiangalie, hichi kimeelezewa vipi, wanazuoni wakizungumzia vipi, kwa nini hawa wakakikubali, kwa nini hawa wakakikataa. Wewe wataka babu lijtihadi iwe kwako, kwa mwingine babu lijtihadi haitakiwi, haifai. Wewe kwa lipi uliambiwa na Mtume wewe ndio wafaa kujitahidi, mwingine akawa amekatazwa? Kuna masala mengi jamanini, kuna watu hujisemea tu, hawana huja ya uhakika. Kwa hiyo khulasa, tutatoa hii dakika 3-4 kama kuna suala, lakini angalia suala lenye kuleta manufaa, sio suala za mizozo mizozo. Khulasa, ngoja. Tunataka tuelewe kwamba masala ya kufunga mikono hapa, hakuna mwanachuoni kabla ya Sheikh Abdul Aziz bin Baz, mwanachuoni azingatiwao ni mwanachuoni ameelezea kwamba utafunga mikono. Kwa hiyo ukifunga, tutakwambia swala haibatiliki, lakini wanazuoni wote watambulikao kama wanazuoni hakuna alosema kwamba kuna kufunga mikono. Wewe wataka kufunga, funga, hatukukatazi, hata weka kitwani, shauri yako. Lakini na wewe wakubali na watu katika yao, na wewe wakubali watu katika yao. Usione wewe yako wewe ndio sahihi tu. Ndio ule mwana yeye ataka kutunga kitabu asema kulluna sunniyuna wa kulluna bid'iyuna, sote tuna sunna na sote tuna bid'a. Ukiwa wewe unaona nina bid'a na mimi pia nakuona na wewe una bid'a zako. Shati ukubali na wewe una zako bid'a ambao naweza nikikushikilia nikakwambia nipe nasi ya Qur'ani au nasi ya hadithi, wallahi hamuzitoi. Lakini twanyamiliana madamu ni khairi. Haswa sisi twakubali. Sisi alhamdulillah lolote madamu ni khairi. Kumeanda matahajudi ya usiku hapa ilikuwa hakuna, lakini mambo ya khairi. Wakati wa Mtume hakufanywa matahajudi namna ile, kutolewa na wanawake majumbani waende wakaswali tahajudi kwa maspika na mapilau. Sisi kinyaa hatukuyapinga. Nini ni khairi, endelea. Kila fungua mlango wa khairi, Mungu ambariki. Lakini kuanze upande fulani, wewe kuna haya matatizo nayo upande wa fulani. Angalia wewe upande wa ruqya, wengi wafanya ruqya ni wale walikipinga zunguo. Mutake musitake, walikuwa hawataki zunguo, sema shirki. Yo Mungu amewajalia wao wameeta ruqya nini? Saudia wanazo kaseti wametoa za ruqya, hatufasirieni ruqya Kiswahili nini kama si zunguo? Hii ruqya Kiswahili hebu tupeni. Haya yaitwa ruqya tu, yaitwa rukia, haitwi ruqya. Ruqya ndo hilo hilo. Hata sisi kwetu zunguo, ukiniambia zunguo leo, akaja Mwarabu nikamwambia bwana leo tunazungua, akanambia esh zunguo. Manake Waarabu kuna Masri alikuwa akiishi Malindi, saa zote akisikia watu wakisalimiana zalamuka, esh dhalamuka, zalamuka, dhalamuka, yani amekudhulumu, dhalamuka, esh dhalamuka, amwambia si zalamuka. Sasa esh zunguo, tamwambia ruqya, ndio zunguo, lakini lilikuwa halifai. Majini walipoingia majumbani, kila mmoja amekuwa ufaa. Kwa hiyo taratibuni, twendeni taratibuni, taratibuni. Istifsari haikukatazwa katika sharia, kuja kuuliza haikatazwi, lakini wewe moyo kama unataka kuponda tu haifai, ni makosa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Kama kuna suala inshallah.